Nini sasa ni mimi? Kuna wakati mwingine hata mimi najiuliza, kwa nini huyu tafute mtu mwingine? Mbona ana crush? Ana crush kwenye crush mara nyingi. Kwa nini anakwenda mahala ambapo anajua tu atasagwa sagwa? Kwa sababu atasagwa sagwa, anakwenda mahala ambapo anajua tu nitaishia kurusi. Nikajifunza ni kwamba tangu mwanzo mimi na vision ya nchi, napenda nchi. Kweli napenda nchi ya Tanzania. Mahubiri yangu, mafundisho yangu, karakta zangu, misemo yangu, presentation yangu na ipresent Tanzania. Kwa sababu tangu mwanzo najua ukiangalia Biblia walikuwepo wafalme. Alikuwepo mfalme aliyekuwa anachaguliwa na Mungu. Na wanaoitwa wafalme zamani, waliokuwa wanaitwa wafalme zamani, kwa sasa hivi ndio hao hao wanaitwa marais. Alikuwepo mfalme na alikuwepo na nabii. Na kazi ya manabii ilikuwa ni kuwaonya wafalme, kuwaelekeza wafalme. Kazi ya manabii pia ilikuwa ni kuweka wakfu wafalme. Hiyo kazi haijaisha. Kwenye ulimwengu wa leo hatuna wafalme, tuna marais ambao manabii ni watumishi wa Mungu, kama walivyo wachungaji, walivyo mitume, walivyo watu wengine ambao kazi yao ni kujenga taifa pamoja. Kwa hiyo mahala ambapo mimi natakiwa niseme vitu lazima niseme, tena niseme kwa usahihi bila kumumunya maneno, na ndiyo nafasi yangu katika taifa. Na hii nafikiri ndiyo sababu watu wamekuwa wakijaribu kuleta matukio kunifanya nikose sauti, kwamba tumpige Gwajima sasa hivi hata sema tena. Nataka kukwambia ndio nimeanza. Ndio nimeanza. Safari hii itakuwa kali kuliko ile ya zamani. Narudia tena, this time is going to be stronger than the other. Na utajua kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo hizi image ambazo nimeziona zinajaribu kuwaleta wasichana mbalimbali, msichana huyu na msichana huyu na msichana huyu na msichana huyu. Ninaomba kila mtu atumie akili yake kwamba ni mwanaume nani mwenye jamiana ana rekodi yeye mwenyewe. Alafu rekodi yenyewe ukimwona mkono wake ni mkubwa wa bouncer, sio mkono wa kwangu, mkubwa wa bouncer. Bouncer amenyosha mkono na rekodi mwenyewe. Alafu baada ya kurekodi huyo mtu anatuma mwenyewe ili matokeo yaje yawe hapa. Hakuna mtu mjinga wa namna hiyo duniani. Hakuna mtu wa kurekodi mwenyewe akajidamage mwenyewe akatuma mwenyewe. Halafu haiwezekani mwili uwe wa mwingine na kichwa kiwe cha mwingine. Ukiangalia tu is a simple logic kwamba huyu mtu ameweka image mbili. Image ya kwanza ameiweka ya picha za familia ambayo niko kifua wazi. Nimezipiga picha za familia nyingi za namna hiyo. Kwa mfano, picha mojawapo utaiona picha hii hapa ambayo niko na mke wangu. Mke wangu amesogea. Utaiona picha tena, hiyo picha hiyo ndiyo picha ya kwanza kabisa ambayo inatumika kama mimi nainuka. Hii niko kifua wazi, hii hapa. Utaiona hii picha mke wangu huyu hapa. Tena bahati nzuri hii picha ina tarehe. Tarehe 20 mwezi wa 10 2008. Niko kifua wazi na familia yangu na watoto wangu. Kwa hiyo image nyingi ambazo zimetumika ni image za kifamilia. Familia tuna haki ya kupiga picha kama familia. Lakini image za kifamilia unganishwa na image nyingine nyingine mpaka mtu awakilishe jambo analotaka kuwakilisha. Ninajua uchaguzi unakuja, ni mwaka kesho. Kwa hiyo watu wana wasiwasi kwamba huyu bwana anaweza kuwa na nguvu sana ya kutupasua vipande vipande. Tumpunguzie sauti yake kabla mwaka kesho haujafika. Humpunguzii sauti mtu hapa. Narudia tena, humpunguzii sauti mtu hapa. Isipokuwa ulichosaidia ni kwamba umewathibitishia watu kwamba mimi ni mwanaume kamili. Ndio. Amewathibitishia kwamba mimi ni mwanaume kamili. Kama pakilazimika kufanya tendo la ndoa naweza kufanya sawa sawa. Ndio, hicho ndicho. Lakini hujanitanishi mimi kwa namna yoyote ile. Kwa sababu kila mwanaume mwenye akili timamu aliye na viungo kamili ana mtu wake ambaye huwa wanakutana na yeye wanafanya tendo la ndoa. Tofauti ni kwamba huwa wanafanya wamejificha chumbani kwa sababu ndiyo mila na desturi za watu wote. Lakini nani hapa mwanaume aliye kamili anyoshe mkono? Mwanaume aliye kamili ambaye Anachemka, sio kilema kilema, ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa. Kila mtu anaweza. Shida ni kwamba vitu hivi vinafanywa kwa siri chumbani, na ni kwa sababu vinafanywa kwa uhalali kwa siri chumbani. Sasa mtu akibeba kitu cha chumbani kwa namna yake akakibadilisha badilisha akakifanya for public consumption kwa ajili ya kumdamage mtu, hapo ndipo haiwezi kukubalika. Na mimi nasema kweli, hata nilishangaa kusikia, nilisikia tu watu wanasema kwamba oh, Gwajima ameitwa polisi uripoti saa 5. Na nyie si ndio eh? Mimi najiuliza, kama mtu umepata ajali kwa mfano, umekatika mguu, umegongwa na gari, gari ikakukata mguu, wewe uliyekatika mguu ndio unatakiwa uende ukaripoti polisi badala ya wale waliokukata mguu wakaripoti polisi. Kwa hiyo jambo hili hata halina maana yoyote. Nasema ukweli, halina maana yoyote. Kwa hiyo mimi nimechukua RB. Kwanza nichukua hatua za awali, nikachukua RB kuambia tume ya mawasiliano wamtafute huyo mwenye Instagram inayoitwa Original, wamtafute na wampate. Na mimi hapa nitajua sasa kama ile sheria ya mtandao inafanya kazi. Kwa sababu siwezi kuchafuliwa mimi sheria ya mtandao isifanye kazi, hapa akichafuliwa mwingine sheria ya mtandao ifanye kazi. Unanielewa eh? Kwa sababu kuna watu wanachafuliwa na wanapatikana wanaowachafua. Mtu anachafua alafu baada ya muda aliyemchafua anapatikana. Itawezekanaje mimi mtu anichafue kwa maneno makubwa kama hayo alafu asipatikane? Mimi nataka niseme, tena niseme vizuri sana. Nataka niseme kwamba kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi haitafanikiwa. Every weapon formed against my life shall never prosper. I will rise again strong and I will stand strong. Nitakuwa na nguvu kubwa kuliko nilizo nazo leo. Nitasema kuliko nilivyosema mwaka jana. Nitasema kuliko nilikosema wakati wa uchaguzi uliopita. Nitasema zaidi ya hapo. Na hiyo mimi niko tayari kuyasema. Na nayasema sio kwamba nimejiandaa kufa. Sifi. Sifi. Hafi mtu, halogwi mtu, hatekwi mtu, sifi. Na hiyo naongea kwa ujasiri kabisa. Kwa hiyo nikaona tu badala ya kukaa kimya, kwa sababu tayari nimeshamlocate aliye nyuma ya mambo hayo, ninamwonya. Ninasema leo, naonyaga mara nyingi, nasema leo namuonya. Asipofanya inavyotakiwa kufanya, Jumapili nitaanza kumgawia vitu vyake. Ndio nitarudisha Jumapili zile ambazo watu walikusanyika asubuhi wakaacha msikiti, wakaacha jamatini, wakaja kusikiliza. Nitarudisha Jumapili zile. Lakini kwa ufupi ni kwamba dunia ina watu wa ajabu wenye kupenda kuwawekea wenzao mambo ya ajabu ajabu ambayo hayapo. Niseme kwa ufupi, niwape pole, dear listeners from all over the country, my brethren and my people in America, my people in Korea and elsewhere. This is again an attack on us and on our ministry. It has been attacking us again and again because of who we are and because of what we can do. I want to declare to everybody hearing me, listening to me, my pastors, my bishops, and anywhere in the world, we will win this battle again. We will come from this battle strong and strong ever, and never shall we be intimidated by whoever comes. Haijalishi size yako, umbo lako, kazi yako, unavyofanya, lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hatabadilika milele yote. Napenda niwashukuru sana na kuambia kwamba nitawapa update, naifanyia kazi na nimekaribia mwishoni kabisa ya nani, kwa nini na anatuma akitokea wapi. Lakini anayetuma yuko hapa Tanzania na ni yule yule ambaye anatakiwa sagwe sagwe vipande vipande na atapotea mara nyingine tena. Nataka niwashukuru sana na napenda niishie hapo. Mungu awabariki sana. Naomba kama kuna mtu ana swali, mimi huwa napenda kujibu maswali. Kama kuna mwanahabari ana swali, tafadhali uliza swali lako. Kama swali lako linaeleweka niulize. Kama swali lako halieleweki,
Askofu, mimi naitwa Felisia Peter Nangu ni moja.
ndio.
Nimekusikia ukiongea sana ukizungumzia kilichotokea, lakini hujawaambia waumini wako cha kufanya. Je, wafanye kwenye maombi au unaweza kuzungumzia?
Sawa sawa. Huyu ndugu yangu amesema hivi, amesema askofu, umejieleza tu lakini hujawaambia waumini wako cha kufanya.
Je, wakuingize kwenye maombi au unajipigania mwenyewe? Waumini wangu, hebu nasikia mseme amen. Nafikiri umeshapata taarifa. Swali lingine ndio ulisikia kwa mfano, hebu acha nielezee kidogo. Ulisikia kwa mfano, sikiliza, kwenye nchi hii kuna mambo yanaendelea ambayo yenye lengo baya na nchi. Kwa mfano, ulisikia Mheshimiwa Rais kwa mfano anashangaa siku moja, anasema anashangaa imekuwaje Mohamed Dewji ametekwa, amepotea, alafu Mohamed Dewji tajiri bilionea haonekani, alafu amekuja kupatikana ameachwa Serena pale, si Serena, karibu na Serena hoteli, na waliomwacha wakaacha na silaha. Wanaacha silaha za nini? Kwani wamekimbizwa na mtu? Silaha wanaacha gari, alafu inaishia hapo kimya mpaka leo. Tukio ya matukio yanafanywa na watu au mtu anayeongoza watu kwa lengo la kudamage wa Tanzania, na hii damage ionekane kwamba ni serikali yote ya Tanzania inafanya kama mambo hayo. Sikilizeni niwaambie, sio serikali ya Tanzania inafanya mambo kama haya ya kudamage watu, kutarnish watu. Kuna individuals, kuna baadhi ya watu wajinga, wapuuzi, wasiofaa ambao hawana akili timamu, wanafanya mambo haya kwa ajili ya kutarnish image ya nchi yetu. Mimi nilikuwa Marekani, nikaambiwa na mtu, bwana, mimi napenda nchi yenu, isipokuwa mambo ya utekaji, mambo ya hivi na hivi. Kuna bilionea mmoja alikuwa ametekwa, nachukia. Nikamwambia sio taifa, kuna watu individuals wenye nia hiyo ya kuharibu mambo haya. Na mimi nasema tena, lengo lake la kunionyesha mimi ninafanya vitendo vya mahusiano hajakosea. Mimi na mahusiano naweza, nikiamua naweza, na nazaa na nina watoto. Angeniweka mimi mwenyewe kuliko kuunganisha, unachukua mwili wa mtu unachomeka kichwa unafanya hivi. Kulikuwa na watu ambao wako hapa wamesema wacha tuelezee tekniki ya video iliyofanyika. Nikamwambia hakuna haja ya kuelezea. Kwenye hatua ya awali mimi nimeelezea hayo, lakini nafikiri nitaka niwajulishe hayo kwamba nasonga mbele, na jioni ya leo nitakuwa kwenye ibada hapa nahubiri, nasonga mbele, ni mbele kwa mbele, na mwaka wa uchaguzi umekaribia, na wenyewe nipo, nipo ambaye nipo. Kwa nini? Na mimi nimetengenezwa mtu wa namna hiyo. Duniani kuna staili nyingi. Kuna staili moja ukiipiga inaregea regea namna hiyo unanyong'onyea. Hapa hanyong'onyei mtu hapa. Hanyong'onyei mtu hapa. Hata kama ungesambaza, hata kama ungebeba watu ukawapanga pembeni pembeni, ukasema huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima na huyu wa Gwajima. Nikiamua kujibu kipuuzi nitakwambia nimefanya kweli na wao. Sasa unasemaje? So ukafanya na wewe mwenyewe. Swali la kipumbavu linavutia jibu la kipumbavu. Na matendo ya kipumbavu yanayodisainiwa na mtu mpumbavu unamjibu kipumbavu. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akafikiri wewe ni mpumbavu mwenzake. Lakini pia Biblia inasema mjibu mpumbavu pamoja na upumbavu wake, asije akajiona yeye ni mwelevu mbele ya macho ya wengine. Mimi nataka niishie hapo. Niwashukuru sana watu wanaopenda haki, wanaochukia uonevu, wanaochukia watu wanaopotea hovyo hovyo na mambo mengine, na waliokuja kwa ajili ya kutusapoti na kupeleka ujumbe huu katika dunia yote. Nasema niishie hapo. Mungu awabariki. Asanteni sana. Kama hii longolongo haiwezi kukoma, basi Jumapili yangu hii itakuwa patachimbika hapa. Na naomba niishie hapa. Swali lingine, mimi nauliza swali, hata mwenye swali la kijinga uliza. Kila anayefanya jambo ana lengo analotaka kuachieve. Unapofanya kitu unategemea by product iwe nini? By product ya hili jambo ni kwamba Gwajima asiongee sasa. Tumuondolee locus legitimacy ya kuzungumza. Ndio maana nikasema mtu anayefanya hivyo anajua uchaguzi uko mwaka kesho, ataniondolea legitimacy ya kuzungumza. Huwezi kuniondolea. Hata katikati ya giza utasikia sauti yangu. Utasikia mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde. RA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, nimetoa taarifa rasmi kwamba wamtafute huyu mtu. Najua hiyo originality Instagram hiyo ni ya mtu namjua.
Kwa hiyo ni mtu miwa kuweka pale vitu na mtu na wakala wa yule mtu wa originality. Si mko hapa mnajua? Si mnajua? You know it. You know it, unajua? Kwa sababu hapa kuna anayeona Gwajima kaonewa hapa, na kuna anayesema kakomeshwa. Sijakoma. Kwa taarifa yako, sijakoma. Hulka yangu ya kutetea kweli iko pale pale. Wengine wote watanyamaza dunia hii au Tanzania hii, mimi hapa unifungi mdomo. Hapa utafunga mdomo, kwa sababu kwa kusudi hilo naishi. Nikinyamaza utakuwa ndio mwisho wangu. Napenda nafikiri nimekujibu maswali yako. Kwa hiyo hili nalo litapita. Ila huku zitaingia kokoto, kule utatoka unga nyuma yake. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Basi naomba tutengeneze njia